Violence to those people in the matatu industry.
Na wanawake wamehimizwa kujitokeza ili kupata elimu hasa za kibiashara ili waweze kujimudu katika maisha yao. Hayo yalisemwa na rais wa shirika la biashara la kutoka sehemu ya India kule, ambapo Florence Sugut, kwenye hafla ya kufuzu kwa wanawake na vile vile vijana kutoka mitaa ya mabanda ambao walifuzu katika masuala mbalimbali ya kuimarisha na kujianzishia biashara zao.
Next one is Bibiana Wanjiku Kinyanjui, Zelani Mutisia, Mwatha Waithira.
What we have done today is graduating women who have gone through this training, imparting practical business skills that will help them scale up their businesses and make those businesses sustainable, and as well so they can be able to be players in the national GDP contribution.
We are here to just support them, be part of their initiatives, because we usually push for capacity building and linkages between different partners, including the private sector as well.
But moving forward, we'll find a way of supporting this program, working with our NGOs with resources so that we can also reach out more women and youth, as they have said.
This training has been very impactful to me. Before I couldn't save money. I used to spend a lot of cash doing a lot of things, but now I have discipline in saving, and I learned how to come up with a business plan.
Basi mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Aisee, asante sana kutazama taarifa za Dira ya Wiki leo, ikiwa ni tarehe mosi mwezi ukiwa wa Disemba mwaka 2023. Tumesalia na siku 30 peke yake tutamatishe mwaka huu wa 2023 na tuingie mwaka 2024. Popote ulipo, asante sana kwa kutazama. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hizi. Taarifa zaidi utazipata kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 kwenye taarifa hizo. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa mara nyingine nasema shukran, endelea kutazama. Kwa heri.